Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kwa umma, na hii ni taarifa ambayo inahusisha kukamatwa kwa Brenda Rupia Jonas. Unafahamu Chadema walizungumza ama walitoa taarifa pia kwa umma kwamba Brenda Rupia Jonas anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga, ambapo alitakiwa asafiri leo tarehe 12 mwezi wa 7 2025 kwa ajili ya kuelekea katika jiji la Nairobi, ambapo kulikuwa kuna kikao ambacho kilikuwa kimepangwa hapo. Baadaye angetakiwa kusafiri kuelekea mji wa Munich nchini Ujerumani. Sasa walitoa taarifa kwamba anashikiliwa na mamlaka katika mpaka huo wa Namanga, wakati alipojaribu kusafiri kuelekea nchini Kenya. Sasa jeshi la polisi kiupande wao pia wametoa taarifa kwa umma, na hii ni kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wameandika, jeshi la polisi nchini limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano, na taarifa yenyewe inasema kuwa taarifa kwa umma, jeshi la polisi nchini lingependa kutoa taarifa kwa umma kuwa limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano kutokana na tuhuma zinazomkabili za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Baada ya mahojiano, taratibu nyingine kwa mujibu wa sheria za nchi zitafuatwa. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo imewekwa hapo na jeshi la polisi kwamba Brenda Rupia amekamatwa na anashikiliwa na polisi kwa ajili ya mahojiano kutokana na tuhuma zinazomkabili za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio taarifa maalum ama taarifa official kutokea kwa jeshi la polisi. Kumbe kuna tuhuma ambazo zinamkabili hapa kwa mujibu wa jeshi la polisi kwamba Brenda Rupia anatuhumiwa kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Kwa hivyo jeshi la polisi linamshikilia kwa ajili ya mahojiano, na wamesema wakimaliza mahojiano hayo ama baada ya mahojiano, taratibu nyingine kwa mujibu wa sheria basi zitachukua nafasi yake ama zitafuatwa. Kwa hiyo kutokana na ile taarifa ya Chadema iliyotolewa, sio tu amezuiliwa bali anakabiliwa na hizo tuhuma, ndio maana ameshikiliwa na polisi. Wanazungumza hapa, wamemshikilia kwa ajili ya mahojiano maalum, si ndio, kupitia tuhuma hizo zinazomkabili za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Kwa hiyo ndo hivyo. Hii ni VOT Media, tuambie hapo kwenye comment mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii hapa taarifa ambayo imewekwa na jeshi la polisi.